Siku hizi ngumu kumeza hakuna wala mjanibuli hakuna.
Ah.
Eh.
Maana ule
Ndio maana
Kwa nini?
Mambo nao kidogo inabidi nao mengine yapungue pungue.
si ndio ukubwa tena, utu uzima. Mwenyezi Mungu akubariki wallahi
Umeona kwa sababu sasa hivi unajua sasa hivi watoto wangu wengine kama hivyo, na sasa hivi mwanangu wa kwanza kashaenda darasa la kwanza. Kwa hiyo ujue da sasa sio poa yani, alafu kama hivyo ushakuwa msanii, kwa
Mm.
akukutie hivyo.
maana hiyo kuna vitu fulani mtoto wako asipokuwa anavipata ujue mtaani watu wataanza kucheka. Yule babake msanii lakini hana lolote. Muuni tu.
Umwambie mzuba tu.
Eh.
Sholo, mpe hongera sana mkeo, amefanikiwa.
Eh. Asante sana.
Uhondo.
Ni wimbo ambao unausikiliza sasa hivi unahisi kama mpya eh?
Mzuri sana
Na mimi ni miongoni mwa nyimbo za Ubwana, hii ni miongoni mwa wimbo ambao naupenda kweli kweli, Jono.
Mm.
Asante sana, shukrani.
Yaani kutoka uvunguni mwa moyo wangu nakiri mbele za watu,
Umeusikia lini?
Shadid.
nakiri mbele ya muhusika kwamba hii ngoma kali mzee.
Asante, shukrani.
Naipendaje?
Shukrani.
Umeisikia lini?
Siku nyingi sana. Mimi nimesikia nikawa nasema hii kama sio mwaka jana 2018, sema ndo aika inayumba yumba tu, yani inapigwa upepo wa mvua, upepo wa nani wa bahari kuskasi, imeendaenda, lakini nakumbuka kama mwaka jana 2018, lakini mwenyewe ndo anajua alitoa mwaka gani.
Mm.
Lakini mimi nanijia mwaka huo
Mwaka
na kizuri hakipotei Swebe.
2016 lakini ni 2016.
2016.
Unaona,
Sasa si unaona kitu kitamu hichi.
16
kizuri hakipotei na wala hakichakai.
2016.
Mm.
Yeah.
Kizuri hakipotei, dhahabu haichakai
Mm.
Kweli, kweli.
Hiyo ndio uzuri wa kufanya kitu unachokijua.
sana.
Unachokijua unakifanya kwa ufasaha, kwa usahihi.
Kweli kweli,
Unaweza ukatoa wimbo ambao labda ni wa mambo ya baadaye.
Yeah.
Yaani baadaye ndio mtu anakuja kuuelewa ila wimbo huu wimbo ulikuwa mzuri huu.
Sana.
Alafu muda ushapita.
Si kama leo umetuzuzua.
Kama wimbo wa Alikiba, wimbo unaitwa Mvumo wa Radi.
Mm.
Ni wimbo mzuri sana. Yaani ni wimbo ambao wameufanya si wakati wake. Yaani ni wimbo wa baadaye, unaweza ukaja ukafanya vizuri zaidi.
Mm.
Mashallah,
Kabisa, kwa sababu ni wimbo ambao una ufundi mwingi sana ndani.
ndio.
Yeah.
Okay.
Kabisa.
Mwenzako akifanya kitu kizuri mwambie, lakini sio wengine. Roho inaingia kutu, macho yanaingia kiza, masikio yake anatia nta, anakuwa haelewi chochote. Mwenzie hata siku moja amwambie afadhali.
Mm.
Ah, babu Duli, ndio maana Mungu anakubariki wewe uchakai
Moyo ukiwa mweupe na sura inakuwa ya kijana kila siku eh.
kabisa kabisa. Sasa
Kama mimi sio ndio na mimi kijana kila siku.
tena nakwambia wewe, kakiko vile vile.
Na nenepa mwili tu lakini sura yangu iko vile vile kando nimemaliza la saba.
Sasa si afadhali wewe.
Eh.
Mimi kila siku nikipishana na watu naambia we mtoto wewe. Nitakutandika we mtoto wewe. Sasa nasema huyu ananiambia mimi mtoto. Hivi anajua mimi umri wangu kama umekimbia sana.
Mm.
Eti we mtoto wewe.
Eh.
Mimi kimwona kaga sasa afadhali nitege hivyo hivyo mtoto. Niweke kwenye kundi la watoto.
Sasa mie ndo napata tabu sana kuliko nyinyi.
Eh.
Mie nikishatoka hapa nikiweka kenbili changu mtu nikimpa kisogo sister. Sasa akija kuzunguka nyuma akiona kama kumbe bindu wewe umekula nyama ngasa sijui kasa sana.
Ni muda wa Msosi Kitaa huu, tunapiga story, najua na wewe huko uliko nyumbani unatusikiliza huko ukiandaa mlo wako wa mchana.
Sana.
Mpaka waelekeze ndo wanapika chakula kizuri, utakupata chakula ule.
Mm.
Kama mimi unajua mimi Mzaramo na mimi pia ni mpishi.
Mm.
Kwa hiyo sisi kwetu hata wenzangu ambao nimekuwa nao ni wapishi wazuri sana.
Mm. Nyumbani huko.
No, huko Ilala.
Mm.
Na huyo binti mwenyewe unamsikia binti Ali.
Mm.
Sio mchezo, sio mchezo.
Na binti Ali, bibi yangu pia ni mpishi mzuri. Kwa hiyo
Mashallah,
Fundi.
Mm.
mashallah.
na vitu vingi nimevimisi vya zamani. Watoto siku hizi wanataka kupika pilau, wanaweka nyanya chungu ndani, wanaweka sijui, wanaweka karoti ndani. Pilau halina karoti. Pilau zamani
Pilau.
Mayai we.
kulikuwa kuna, sisi tulikuwa tunaona tuna majiti ndani, tunatafuta majiti tuyaone yale nini, yale magome.
Magome gome yale.
Abdallah si.
Pilau na nyanya chungu kweli Duli.
Pilau zamani ukifanya hivi ukilikunja namna hii, futa lina mpaka na mate yananitoka sasa hivi yani.
Linatiririka.
Umenyooka wali, sio umepinduka.
Mimi nimekutana
Mwingine anakupikia pilau, unakuta mchele umechanua ndani, utafikiri uko kwa za nani za ingano.
Mm.
Mchele unachanua, unakuwa na kitu kinatakiwa kinyooke hivi.
ndio. Kinyoke.
Kuna wali na ubwabwa. Watu wengi wanapikaga ubwabwa.
Ubwabwa niletee nazi saba, natoa
Mm.
Ubwabwa, ubwabwa, lakini wali unaupata wenyewe.
bambiko. Wali unataka nazi 10.
Wali unapata unajigawa wenyewe, unakula vizuri.
Ani mimi nishakutana na wali eti umewekwa na maparachichi. Huyu kaungaje parachichi kwenye pilau huyu? Yaani hawa watu wanasomea wapi? Yaani siku hizi watundu watu kwenye kupika wanaungaunga tu.
Si ni ubunifu jamani?
Parachichi sasa.
Wapike nini?
Si ndio kama hivyo parachichi nyanya chungu kwenye pilau.
Wabadilishe jina basi isiwe pilau.
Eti.
Wabadilishe jina isiwe pilau. Maana pilau tushaizoea sisi tunaijua.
Basi liwe kikobobo tu.
Basi.
Iitwe kikobobo.
Basi.
Kikobogo.
Tobo la mkoleni.
Ah, au mixer. Maana siku hizi watu wana mix vitu bwana.
Sana.
Nakwambia kwanza watu sasa hivi washukuru hayo mambo waloletewa na hawa Wahindi kama wazungu sijui hiyo mixer nini sijui inaotiwa mchuzi wa shata shata, kuna vingine vikikangwa kule wewe huko unaziba pua.
Mambo yapi?
Kama mie tena mchamba ndio sili kabisa, lakini kuvitumia nitavitumia, vinapikwa na wakipika vizuri vinaonesha.
Mm.
Lakini sasa unamkuta mwingine hapana bwana. Kisamvu.
Kwa hiyo mnataka kuniambia mabinti wa sasa hivi hawajui kupika, hawajajifunza kutoka nyumbani kwao
Si wapishi.
Hawana muda.
au?
Hawana muda ndo kwa
Hawana muda wa kujifunza.
Sasa we mapishi unatazama ndani ya TV?
Hawana muda.
Mapishi unatazama ndani ya TV?
Eh, ndio.
Asalala we. Utakipika nini?
eti.
Anachofundisha yule kule kwenye TV.
Fundishwa kwenye TV.
Mm.
Wache tu atengeneke na maboyfriend.
Kuna kitu kimoja, tizama ndizi atuipika hapa Muhaya, alafu nenda kale ndizi ya Bukoba anaoipika mtoto wake hapa.
Mm.
Kila utavyokuwa unaambia niongeze tena mama. Samaki yule wa maji baridi pelege kawekwa pembeni, kaungwa kafanyaje?
Mm. Bukoba hiyo.
We, ndizi kawekwa hapa hapa, kuna kijisahani cha senene.
Mm. Au Sangara.
Eti kijisani cha zene.
Kuna kijisahani cha senene. Mimi nilikula mpaka nikasema hata sio ndizi hizi.
Mm.
Ndizi wanazopikaga kule tunajidai sisi nipe Bukoba.
Mm.
Mbona Bukoba hii imepikwa tu inafunikwa haitiwi maji mengi?
Mm. Inaiva na moto mdogo.
Wewe huko anakupa za Uganda kabisa. Yaani wanavuka boda. Sio za Bukoba. Ndio maana unaona kuna kitu tofauti.
Huku wanaunga na nyanya na kitunguu. Na wakati sivyo.
Nyanya chungu imetiwa?
Mm.
Kitu gani kipo kwenye ule samaki kila tena usijaribu kudokoa mtu kenda huku useme hebu nionje, utapata fedha, utaambiwa mwizi.
Mm.
Manake ule utamu utaonja tena.
Mm.
Kama cha mwonja asali kaanza kwa kidole akaona bado kati ya kwenye mkono hata ngoja niweke kwenye sahani cha chai.
Mm.
Ndio inavyokwenda kule Bukoba wanapika bwana.
Eh.
Vitu vya bara vya chukuchuku.
Hamna mafuta, hamna nini.
Aka.
Chuku chuku. Jamani kina dada, tutafute muda tuwe tunapika.
Waambie.
Njooni tukufundisheni mapishi sio ndani ya TV.
Mm. Nenda kwa Bihindu akufundisha kupika kisamvu.
Wallahi njoo.
Kisamvu cha nini chaitwa kile?
Kisamvu cha nazi tu cha nini?
Ah.
Kilichotiwa na mbaazi au kunde.
Kunde ba.
Acha bwana wetu bwana wewe. Tumekula sisi zamani.
Sasa.
Hatari sana, hamna siku hizi.
Hamna wewe. Sababu upate na kunde
Hamna. Hakuna siku hizi.
Kwa sasa si mnapata shida sana na mabebi wenu.
sana.
Mimi sipati shida.
Unaingia mwenyewe jikoni?
Sisi kwetu wapishi.
Ukalelewa kwenye mapishi.
Mimi nimelelewa kwenye maadili kabisa.
Mm-hmm. Kwa hiyo ukiona vitu havieleweki unapika mwenyewe.
Au unamwambia?
Aswa, mimi napika mwenyewe, kwanza mimi ni mpishi mwenyewe, ni mpishi.
Mm.
Unaona kazi hiyo?
Sasa wewe.
Ukipika boko najua.
Mimi?
Wewe je?
Mimi ndio chief kuka kabisa.
Ah, yani huyu anapenda kujiongeza.
We, hivyo hujawahi kuniona napika?
Ah, sio kweli bwana.
Mimi nikutolee kitu?
Mm. Mm.
Unajiramba mpaka huku nyuma ya nani? Ni hatari wewe. Kwanza nikianza kukoleza huo mkaa tu.
Mwenyewe kuwa nyeusi.
Shughuli nyumba pili wanajua kuna mtu anataka kupika huko. Makopo yale
Sasa bwana muongo muongo.
mkaa tunakoleza kuna mtu anajua huko nyumba pili kuna mtu apika.
Sasa kopo unaipiga piga wewe.
Makopo yanapigwa pigwa.
Ya kukolezea mkaa. Anajua kuna mtu anataka kupika sasa hizi.
Uhondo.
Tuko kwenye rarua Sofia.
Yes, nisema kurarua lakini nimeona hapa kuna Sholo Mwamba, kuna Dully Sykes. Tumerarua lakini maisha yale ya kigetogeto tuende hivyo. Zile kero, zile rarua ambazo zinatokea kule, mimi nataka kujua leo hawa watu wanararua nini. Nataka wao wararue kweli kweli. Tumekuwa tunararua siku nyingi, nataka leo turarue kigetogeto. Yale yanayotokea kule yale yalikuwa yanatokea yepi ambayo tunaweza kuyararua ya kimtaa zaidi. Naanza na mwanangu Dully, mwanangu ni mtoto wangu kabisa, alafu naenda kwa Sholo. Wewe unataka wewe yaani hujaongea muda mrefu mwanangu ndio.
Mwanao Duli,
Nani huyo?
Si Dully.
eti mtoto wake huyu Dully.
Dully mwanangu.
Kivipi?
Mwanangu mama yake Dully anaitwa Sofia na mimi Sofia. Kwa hiyo mnatakaje? Au mpaka niwe nimemzaa?
Wow.
Ah, ndio maana tumeuliza tujui.
Wewe mbona unapenda kuumiza watu vichwa?
Ah ah, nyinyi mlikuwa mnabisha nini sasa?
Hatujabisha, tumeuliza.
Basi tumeuliza tu, sifaa kubisha.
Nauliza nataka kujua.
Ah.
Hatujabishana.
Mtoto wa Sofi. Ongea mamako kwambia uongee, urarue.
Okay mama, asante kwa kunipa nafasi, lakini mimi ningeomba Sholo aanze.
Anze. Ah, Sholo.
Kwa sababu Sholo ndo mambo ya kigeto geto ya kwake.
Wewe umeanza na friji nini ndugu yangu? Kwanza geto.
Bwana we, mimi story yangu kubwa huko.
Mtoto wa mama kudeka tena anadai na babake tena amalizie yeye. Sholo.
Oya mzee baba.
Wakati wako baba.
Ah. Kwa hiyo ni walalue wale watu
Ah, rarua, rarua tu.
ambao sometimes wanakuwa wanasema wenzao maisha yao ya mageto, si ndio maana yake eh?
Rarua ndugu yangu.
Si ndio hivyo? Kweli bwana, maana si wenyewe tumeanzia huko huko katika mageto. Unajua mageto yetu sisi yalikuwa lazima ubandike picha zile.
Unajua unakuwa na godoro lako umeliweka chini na kapeti, lakini kuna zile picha lazima uziweke. Yaani una magazeti yakitoka haya.
Ma.
Sasa mtu mwingine ile picha ukiweka, kwa mfano unaweza Blaza Dully kafanya vizuri, kwa hiyo kuna ile magazeti yanatoka ile
Ya Dully.
Wameweka picha yake.
yanabandikwa, kwa hiyo unaweka pale, unajua da mimi bwana mkubali sana Dully Sykes. Kwa mtu mwingine anakuja, wewe haupo, analichana lile karatasi. Umeona?
Maana yake nini?
Sasa ule si urembo wako wewe umeuweka ndani.
Ndio.
Kwa sasa mtu mwingine anakuja na anachana ile. Umeona? Au sasa unakuta geto lako wewe mnakula mjanibuli, au sio? Lakini ule mjanibuli mnakula mpaka mwenyewe ukiwepo. Mwingine sana anajua funguo inapatikana sehemu fulani, basi anaenda anafungua pale anawajaza watu kibao. Basi ukitoka huko misele mwenyewe asubiri rudi nyumbani kapumzike, unakuta geto watu wamelala kibao. Nyie vipi, mbona mimi siwajui nyinyi wengine kina nani?
Mjanibuli huo.
Umeona? Au na unajua mjanibuli ukishakula sigara bwege lazima ulale. Sasa wengine mbona mimi siwaelewi? Msiniletee wezi humu ndani kwangu kesho. Ikawa nini? Na kweli kama hivyo mwingine naye unakuta anapigwa kuna maaskari. Anakuta geto fulani, geto la Sholo Mwamba hapa.
Anakuja kujificha?
Ndio.
Si bora aje kujificha, anawaleta maaskari pale pale. Sasa na sisi mle tupo 10, tupo wangapi? Sasa tukikamatwa kwa tunakamatwa wengi. Sasa hata tukitolewa nje tunaonekana hawa kweli hawa ni wezi kabisa.
Wauni.
Kumbe hakuna, muda mwingine tunakaa mle ndani tunafanya kazi zetu za muziki hivi na vile. Kwa hiyo mambo ya katika mageto kweli yapo, umeona? Yanatokea na ni mengi sana. Kwa hiyo tukianza kuyazungumzia hapa inakuwa ni mengi sana, lakini machache ni hayo.
Kwako. Kumbe ina maana kuna ile ukiwa na geto funguo huondoki nayo, unaiweka ili mshikaji akija achukue.
Ya, kuna mwingine si unajua unalala naye pale nyumbani, kwa maana hiyo huwezi ukaondoka nao ufunguo, kwa hiyo unamwachia pale chini ya tena
Chini ya carpet.
Kapeti tena kashaingia ndani, anajua anakuficha kwenye
kwenye
Kwenye cha kukanyagia pale ndio ile kwa funguo.
tofali.
Ya, kama pale
Akija tu jamaa au nyingine anaweka juu ya mlango.
juu ya mlango, kwenye ua pale, ua lile la pembeni unaitia pale kwa pembeni.
Imewekwa kule.
So unajua akija mwanao anachukua funguo, anaingia na anafanya mambo yake.
Mjani buli tena.
Kula, kula.
Haya, Dully, mwenzio tayari ameshararua, tunaingia kwako sasa. Bi Hindu wako atakuja kuweka chachandu zake.
Sasa hapo mimi nizungumzie nini yani?
Kwani wewe hujaishi ghetto?
Nimekaa ghetto lakini sasa nizungumzie
Mambo ya wakati ule.
Wewe
Si wakati
nini sasa?
hujaishi ghetto.
ule vitu ambavyo vilikuwa vinakukwaza, mbona mwenzio kaongea?
Wewe kuna kuzungumza geto lako ulianzaje?
Mimi mara nyingi
Ehe.
Tena na Dully ukimwangalia kabisa huyu wana maisha yale, wanaweza mwanamke mmoja akaja wapo 10, basi mwanamke mmoja huyo huyo wote wakapigwa.
Sholo bwana. Sholo unaizungumzia siku ya Jumatatu kwa kizungu.
Zile za geto zile. Au
Mwanamke mmoja wanaume wote huyo huyo.
kweli.
Sholo. Kafaya, unaona anacheka.
Mbona kacheka sana.
Umeona anacheka.
Au zile za geto, wewe ni azime geto, kumbe una mtu mwingine.
Sholo. Sholo.
Sholo unazungumzia Jumatatu, Monday. Dully.
Watu Dully.
Dully enzi ya kina.
Maisha yangu ngoja nikwambie, mimi nimeishi maisha ghetto na mpaka leo mimi naishi ghetto. Labda niwaambie kitu kimoja. Naishi na mama yangu kwenye nyumba kubwa, lakini chumba changu ni kama ghetto tu kwa sababu mimi sina kitanda. Mimi nimechukua tu magodoro yangu mawili, napenda kulala chini.
Mm.
Nimeweka, alafu sina TV kwenye chumba changu, nina kabati tu sawa la kuwekea tu nguo lenye kioo kwa sababu huwaga napenda kuvaa na kujitazama.
Wacha we.
Kwa hiyo basi tu na zulia langu pale chini. Basi hayo ndio maisha yangu ambayo mimi, lakini sasa kipindi mimi naishi ghetto, nakaa ghetto, na si kama sijawahi kujaribu kuwa na kitanda, TV ndani, nilishawahi kujaribu sana, lakini kitu ambacho kilinifanya nirudi kwenye kuwa kama ghetto peke yangu tu hivi ni mama wa mtoto wangu wa tatu. Nilikuwa naishi naye, kuishi naye pale Tabata.
Mm.
Tukagombana, tukakorofishana. Kukorofishana alivyoondoka, kwa sababu mwanamke anapokuwa katika nyumba, chumba kinakuwa kinastaarabika, kinakuwa na
Kinakuwa kitamu.
Kila kitu.
kinakuwa kisafi. Unajua mara nyingi labda tuseme sisi wavulana wengi ambao makamo yangu, yani no, wavulana wengi so wengi so nani, hatuna usafi wa vyumbani.
Mm. Walu walu.
Lakini wewe walu walu unaweza kuchukua jinsi ukavua ukatupa tu pale ukalala, unaweza yani hivyo. Lakini unapopata mwanamke kwenye chumba, chumba chako kinakuwa kisafi.
Kivua kaokota kaeka.
Mwanamke naye anajitengenezea nafasi kwako mwanamume. Na sawa, Lakini tangia niachane naye yule mwanamke wangu nikawa kama nimechanganyikiwa.
Mm.
Kwa nikagawa vitu vingine, nikagawa kitanda, nikagawa vitu, nikasema bora tu nirudi maisha yangu yale ya kuwa.
Ya zamani.
Zamani nilikuwa na geto langu, na baada ya kuwa na geto pale Ilala, sasa tunarudi.
Kwa Binti Ali Azizi, huyu bibi mama yake huyo. Pale nilikuwa na geto tu mwanzo, kitanda tu kimoja basi. Na kabati nani langu la lile la tranka linaitwa lile.
Mhm.
Ilikuwa naekea nani enzi hizo, kipindi ndo naanza kuchakarika kupata mziki na nini na nini. Lakini nilikuwa siruhusiwi kuingiza watoto kwenye nyumba.
Ah.
Unajua?
Si ulikuwa bi mkubwa.
Mama mwenye nyumba huyo sasa.
No, hapana, mimi nilikuwa mimi naishi kwetu.
Mm. Mhm.
Nilikuwa naishi kwetu
Kwa hiyo ni masharti hayo.
kipindi hicho. Sasa sinaishi mdogo enzi hizo miaka 17, 16, siruhusiwi kubeba toto.
Wanalelewa tu.
Nilikuwa na hela bibi yangu na mama yangu Ilala enzi hizo. Sasa nilikuwa siruhusiwi kumbeba mtoto na kuingiza pale ndani. Na hata kama nitaingiza basi da tutakuwa tumeact movie moja ya hatari sana.
Hesabu kali sana.
Yaani tumenyata ile, yani kama zile mambo ya nani ten ten
Slow motion zile.
Dan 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 dan.
ten James Bond. Zile yani tuna na kama mtoto anayoe inabidi umbane kweli kweli mwisho kama ukiona anataka kudedi anatoa macho ndo unamwachia kidogo anaema afu unaendelea tena.
Slow motion za kutosha.
Unamkandamiza mkono kwenye mdomo.
Kwa hiyo sasa kwa kipindi hicho ilikuwa sasa cha kufanya nilikuwa naenda kwenye mageto ya washikaji zangu. Na mtu ambaye alikuwa bingwa wa kunipa geto alikuwa anaitwa Simba.
Mhm.
Sijui yuko wapi Simba. Nilikuwa rafiki yangu sana. Yeye ndo alikuwa ananipa sana geto, na nilikuwa na msichana wangu mmoja zamani wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Tatu Sambinigo Asmani. Mruguru huyo.
Acha kabisa.
Ehe, huyo bwana yuko zake Morogoro huko. Huyo sasa, huyo ndo geto. Yaani kwa sasa ni mwanamke wangu, tuko enzi hizo tunazunguka mageto.
Ya watu.
Ya watu ina maana sasa
Wanabadilisha vyumba.
mageto ya watu. Saa nyingine sasa ilikuwa lazima niwaambie hata washikaji zangu wengine bwana, kama anavyosema Sholo, jamani naingia mimi hapa.
Bwana.
Ila nikitoka mimi hapa mtaingia ninyi, nipeni geto. Washikaji wanasubiri wanakaa nje. Kwa hiyo mimi nikimaliza namvalisha mwanamke wangu na nafungua tunahesabu 1 2 3 unatoka nduki.
Jamani.
Sawa sawa. Kwa na mimi nachofanya ni hivi.
Mbili.
Nduki!
Hai, tuko na Dully bwana, ni mwanamuziki, anafuatilia muziki, anatupa story mbalimbali kwenye muziki huu.
Sana.
Kwa hiyo hakuna kinachoharibika hapa katika Uhondo. Leo ni Uhondo, lakini leo tunapiga story nyingi za life ya ujana magetoni kule, kwa sababu tunaamini vijana wengi
Enzi zetu.
na kijana hata akiwa nyumbani chumba chake mara nyingi huwa anakiita geto.
Yeah.
Akitoka nyumbani akianza kuanza maisha yake, chumba chake kile kimoja atakiita geto.
Ghetto.
Kuna lifestyle ambayo huwa mtu anaishi kama kijana, sivyo atakavyoishi nyumbani, na akiwa nyumbani kuna namna ambavyo anaishi tofauti tofauti. Lakini kama unakumbuka kampeni yetu ya geto, lengo lake ni kuwahimiza vijana kuamka, kuanza kujituma, kujitambua.
Kujitambua.
Uwezi leo hii ukatoka nyumbani ukaenda kuanzisha geto kama huna shughuli.
Yeah.
Huwezi.
Ndio hayo ya kina Sholo, utakuwa unakimbizwa huyo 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 huyo, unakimbilia kwenye geto la mwenzio, unamletea shida mapolisi nini nini, kwa sababu huna shughuli ya kueleweka.
Na wenzie mwendani wako wengine washakuja kupumzika time yao.
We, wako 10.
We.
Bala, lakini ili uweze kumiliki geto, lazima uweze kulilipia kodi, upate kuweka godoro, upate kuweka kitanda, chochote kile. Lakini haviji kama haufanyi kazi, haujitumi. Usimsikilize Dully analala chini, ukaona ah, kumbe hata mimi ninavyoendelea kulala chini fresh tu.
Fresh.
Kikweli mimi nalala chini ni
Ni style.
Kwa mapenzi.
no, mapenzi yangu mimi napenda kulala chini. Makelele ya kitanda siyapendi.
Eh.
Uhondo.
Hivi ile story yetu ilikuwa imeisha?
Ile alikuwa hajamalizia.
No, ilikuwa imeshaisha.
Alikuwa hajamalizia yani kwamba tutoke nduki.
Bado. Nduki.
Sasa akitoka masela ulikuwa unawaachaje?
Okay.
Unamalizana nao vipi?
Wana.
Wale masela sasa wakawa sasa, kwa sababu tulikuwa tuna mageto kama 7 hivi.
Mm.
Kwa hiyo wote walikuwa wanataka hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku wale wote ilibidi waninyime sasa mageto.
Mm.
Kwa sababu mimi sinawaletea uni.
Ndio.
Ikibidi ndio hivyo basi, lakini na mwanangu mmoja aitwa Shebi Debeli marehemu sasa hivi.
Mm.
Yeye ndo alikuwa ananikunjulia sana.
Anakuachia geto bwana fresh nini?
Ananikunjulia. Lakini sasa mimi nilikuwa na aniachii kama anasema Sholo kwamba kwenye maua pale. Ukifungua ua hivi kwa chini ndio unakuta funguo.
Ufunguo. Sasa mimi nataka kujua huo ni wakati ule ambao ulikuwa unakaa nyumbani unachungwa, hamna kuleta leta mtu geto.
Yeah. Hamna kuleta.
Yaani umenyooshwa.
Yeye alikuwa anahamisha mageto.
Kwa hiyo unaenda huko kwa washikaji.
Na mimi unajua kipindi mimi nilivyokuwaga mdogo mdogo nilikuwa na bahati sana ya mabinti. Yaani nilikuwa nyota yangu kubwa sana ya watoto wa kike.
Ulikuwa na nyota nao.
Sana.
Mm.
Sasa hivi imepungua.
Sasa hivi sina tena nyota.
Imepotea.
Sina hiyo nyota.
Kuna wakati unatamani irudi eh?
Hapana, sitaki kabisa.
Eh.
Eh.
Na yani sasa hivi kwanza nimetulia, sitaki mwanamke. Yani sasa hivi mwenyewe yani hata wanawake wenyewe hawanipendi.
Mm. Kwa nini?
Sijui yani nyota naona imepotea, sina nyota tena.
Kashakuwa paka upanga
Sipendwi na wala siku hizi sipendi. Yani nipo tu, nipo tu.
Ah.
Lakini wewe mwenyewe kuna wakati kama wewe kakupenda kanakuja. Ila sasa hao
Hapana, no, na nyota siku hizi imepotea kabisa. Yani sina mvuto.
mvuto.
Mvuto. Unajua zamani nilikuwa na mvuto eh.
Eh.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi mvuto sina.
na mbwembwe.
Mbwembwe zile nimepunguza sina. Kwa hiyo sina mvuto, wasichana wanipendi, yani nimekuwa
Yaani upo upo.
Dulifala kweli.
nipo tu.
Sasa wamekusikia. Sasa siku akikuona na mtu ukaposti Insta, wale wakaka wa Insta utawaona wanavyotiririka.
Hakuna, no. Kwanza mimi hakuna mtu hata msichana utaona mimi na historia hiyo.
Eh.
Mm.
Hakuna msichana ambaye ashajipost kusema mimi ni mtu wake au mimi nishapost kusema huyu ni mtu wangu.
Ndio.
Mm. Kwa nini?
Kwa mara nyingi sana mimi naogopa sana mitandao.
Mm.
Mm.
Yaani katika vitu ambavyo mtandao umekuja sasa hivi, katika vitu ambavyo naviheshimu duniani,
Mm.
tukitoa wazazi wangu sababu wao ndo wamenizaa tuwatoe.
Mm.
Mm.
Lakini katika vitu ambavyo navihofia na naviheshimu sana, wa kwanza Mungu.
Mm.
Kwa sababu Mungu hafananishwi na chochote, ndio maana nasema
Mm.
Yes.
kitu.
Eh.
Mungu wa kwanza, wa pili serikali,
Mm.
Mm.
naiogopa sana.
Mm.
Cha tatu
Mm.
ni mitandao, ni nani, yani teknolojia hii ni sawa sana.
Ndio hivyo hivyo.
Sema hiyo teknolojia kwa ujumla wake.
Teknolojia kwa ujumla naogopa sana sana.
Eh. Mm.
Yani siku kama nitaingia rasmi kwenye mahusiano kwa mfano, basi mahusiano yangu ni yatakuwa ya kudumu.
Eh.
Mm.
Ndio.
Sitaki baadaye yaje kuniharibia.
Sasa ushapoteza mvuto.
Hasa yale ambayo utayasema kwamba huyu ndio mwenyewe.
Nitayasema yes kwa sababu wasichana wengi ambao tunakutana nao ni wasichana wa mitandao. Ni wasichana ambao wanapenda teknolojia.
Mm. Attention.
Tension. Alafu unajua mimi tayari umri wangu nakwenda miaka 40.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kama naenda miaka 40 alafu bado tena nijirudishe nyuma kama kijana wa miaka 25 au
Mm.
Uko na baby
22, niko na baby au niko yes.
with Bray kwenye mtandao hapo.
No, mimi hivyo vitu kwa kweli hivyo vitu mimi
Umeviacha.
nimeviacha siku nyingi, na kipindi hicho nafanya enzi hizo kulikuwa kuna magazeti tu.
Mm.
Asante.
Magazeti ndio yalikuwa yanatuandika sana kipindi hicho nakumbuka, na nilikuwa naandikwa sana, na nilikuwa mdogo na nilikuwa na mtundu, nilikuwa naandikwa kweli kweli yani.
Mm. Umri wako ulikuwa unakuruhusu.
Umri wa umri pia ni umri, kama ni nyota Mungu alinisaidia mimi na nyota kubwa sana Swebe.
Sio umri, nyota. Sio umri, nyota, nyota. Mm.
Yaani katika wasanii ambao wenye nyota kali.
Mm.
Alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru subhanahu wa ta'ala. Mimi na nyota kali sana.
Ah, ah,
Mm.
Yaani mimi ni msanii na miaka 20 kwenye tasnia, lakini napoonekana machoni mwa watu naonekana kama msanii wa leo.
Kama mpya.
Mm.
Yes, hicho ndo nashukuru kwa Mungu na nashukuru mashabiki na hata nyinyi watu wa media kwa sababu bado mnanisupport na
inshallah.
Mm.
Naam,
kunipa nafasi kwa namna nyingine yoyote vile, basi nazidi kuwepo katika akili za watu na macho ya watu.
Mhm.
naam.
Unaweza ukawa na nyota ukakosa mvuto.
Yes, unaweza kuwa na nyota ukakosa mvuto.
Mm. Du. Mm.
Na hata unaweza kuwa na mvuto, nyota huna.
Eh?
Ndio, nyota huna.
Unaweza ukawa na mvuto pia nyota usiwe nayo.
Kitu kikubwa ni nyota, kwa sababu nyota ndio inomlipua mtu roho mpaka akaanza kukusanifu jicho lake, pua yake, meno yake.
Una nyota. Nyota. Lakini ngoja kwanza, lakini mama, unajua uongo tu tukisema hivyo, unajua nyota inazaa mvuto.
Oe,
Mm.
si ndio?
Nyota inazaa mvuto. Kwa hiyo unapokuwa na nyota unakuwa na mvuto pia.
Ndio, ndio nimekwambia
Kwa sababu umeona kuna mastaa wangapi kama mtu kama Burna Boy.
Mm.
Burna Boy sio handsome, lakini
Mm.
Yule wa Nigeria?
wasichana watu wanaotembea na Burna Boy wanampenda, wanamlilia,
Mm.
Mm.
ukiwaangalia utasema ise, hapana, ni nyota yake tu. Kwa hiyo nyota ndio inazaa.
Si ndio alimba navutiwa na madeni
Alafu ngoja nikwambie kitu kingine pia. Hata hapa Tanzania kuna wasanii wangapi au watu wangapi, Sholo wewe mwenyewe unajua,
Mm.
Menza.
hawapendezi, hawana nani, lakini wana nyota kali.
Marehemu Remi.
Unaona kama Sholo?
Yaani huyu kawaza mbali ujue.
Ni kweli ndio ameongea kitu cha kweli. Unajua nyota inazaa mvuto.
Dokta
Eh, si ndio nilichosema
Remmy Ongala,
Mm.
marehemu, Mungu amrahamu bwana.
Da,
inshallah.
Mm.
Remmy Ongala Ramadhani, yeye hakuwa handsome, Lakini alikuwa na nyota kubwa sana mpaka na kafa nayo nyota yake.
Mm.
Kifo kifo.
Hebu imagine.
Hadi kwenye mashindano ya sura mbaya alienda
Hebu sasa hizi wasanii wangapi wanataka kuwa na wazungu?
wengi.
Tena wa handsome kabisa wanataka kuwa na wazungu na wazungu hawataki.
Watu wanajitega bichi huko.
Uhondo.
Dully, tumalizie basi hapo ili utuache tupokee simu na tuendelee na Bwana Sholo hapo.
Naam. Ndio. Yeah. Sholo Mwamba.
Okay. Lakini mimi nataka kujua maisha ya kigeto ya ujana of course yana changamoto na pia unatakiwa uyavuke.
Ndio. Ndio.
Maana ukienda vibaya vibaya mambo yanaweza kuharibika.
Na kwenda mramba.
Kweli, kweli.
Una ushauri gani kwa vijana?
Nawashauri kwa maisha ambayo mtu anaishi kama akiwa kijana, umkataze kuishi kigetogeto, kwa sababu ndiyo maisha ambayo hata baba zetu, babu zetu waliishi hivyo. Sawa, enzi hizo wakiwa wanasoma vyuo huko, wakiwa wenyewe wapo na wazazi wao waliishi hivyo pia. Kwa hiyo nawasihi tubadilike, yani tubadilike pale unapofikia kubadilika. Sababu hata mimi bado sasa hivi naishi hivyo, japo nakaa kwenye nyumba na mamangu, nyumba kubwa, lakini bado nina geto langu. Mimi mwenyewe nina geto langu, kama nilivyokuambia kwamba nina godoro tu nimeweka chini na kikabati changu basi hivyo.
Lakini wewe usilirudi kuishi hivyo baada ya kuwa umevunjika moyo wakati ule.
Lakini no, na sasa no, sija no, nilivunjika moyo, lakini sasa Mungu akipenda nikipata mwenza ambaye wa maisha yangu nitaishi naye, siwezi kuishi tena kigetogeto kiukweli.
Yeah.
Lazima tu nitafute sehemu kubwa niishi naye, nikae naye nyumbani, watoto mmoja kapita huku, mara mwingine
Na vitu.
Familia sasa hiyo.
Huyu kavunja glasi.
yani mwingine huyu kajiachia kashiba sana, mara kajiachia, yani ndio hivyo, yani ndio maisha ya nani inatakiwa namna hiyo.
Huyu kavimbilwa, mnahangaika na hospitali.
Si ndio hivyo hospitali yani, si watu tunambinya tumbo tu anajiachia basi anapona. Si gesi.
Ndio maisha ambayo sisi wengine tunaishi huko na watoto wetu.
Ndio maisha. Na tena mtoto anakuwa na enjoy, unanywa gesi ukitoa ukishiba inakuwa raha sana. Jamani asanteni sana. Oya. Bye bye, nimefurahi kufika Uhondo.
Of course tutakutafuta tena eh.
Lakini unajua Dully atapigiwa simu yake simu.
Ete.
Bado tuna mengi.
Kwanza niliambia siku na nizungumzie miaka 5 ya EFM.
Yes, unaweza kuongea.
Labda niseme kwamba mimi ndio msanii wa kwanza kutengeneza jingo ya EFM wakati inaanzishwa.
Ndio.
Nilipiga tu kwa mdomo, kila kitu kilikuwa hadi beat ilipigwa kwa mdomo ile.
Aka.
Kapanga na nyumbani, na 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 na. Yes. Kwa hiyo happy birthday EFM, na Mungu awasaidie,
Yeah.
Amina rabbil alamin.
Amina, amina.
amsaidie kakaangu Majay. Sababu Majay nimetoka naye mbali sana.
Amina, amina, inshallah, inshallah.
Majay nimetoka naye kabla ya redio, Majay nimetoka naye kabla ya club, kabla ya kila kitu.
Naam. Inshallah.
Yeye ndo mtu wa kwanza kunilipa pesa nyingi, ilikuwa 50,000 mwaka 2000 na nikafanya naye.
Inshallah. Naam. Naam.
Kwa hiyo Majay, popote ulipo, asante na Mungu akusaidie, redio yetu izidi kuwa kubwa zaidi ya hapa.
Amina.
Thank you.
Amina rabbil alamin. Mungu ambariki inshallah.
Okay.
Uhondo.
Sholo, hii yote ni katika kampeni yetu ya Geto Langu ambayo kuna siku tunaiamsha, kuna siku mpaka mambo yetu yaende kufikia mwafaka ambapo tutaingia mtaani tuanze kutembelea mageto.
Naam.
Nafikiri na wewe tutakuwa na wewe
Ya, na mimi tutakuwa pamoja kabisa kwa maana hiyo, yani itakuwa si mchezo, na mimi nitawapeleka kabisa kule hata kwenye geto langu nilikokuwa naanza nani, kwa sababu lipo.
wakati unaanza maisha. Ulianzaje maisha?
Maisha ya geto kwanza mimi nilianza tokea nipo shule, kwa sababu familia yetu kidogo ilikopo kidogo ipo vizuri vizuri, kwa babangu alishanipa kabisa chumba changu ambacho bwana, hii sehemu yako utakuwa unajihifadhi hapa. Kwa hiyo kule kwetu kule kipindi kama hiki cha mvua mvua hiki, kuna mto mmoja anaitwa Mto wa Ng'ombe Tandale.
Ni wapi huko? Okay.
Sasa ujue mvua hizi zinaponyesha, kwa hiyo mchanga unakopo unakuja ule. Kwa hiyo kule tunaenda tunatoa mchanga, tunaenda sasa nyumbani tunauweka, tunauza kwa debe. Kwa hiyo sasa ile madebe unapouza pale, kwa muda mwingine unapata debe nyingi. Kwa hiyo unapata hela sasa kwenda kununua godoro. Mimi pale ndo maisha yangu sasa yalipoanza. Kwa maana hiyo nikanunua godoro langu nikawa nimeliweka chini, mambo mengine yakawa yanaenda. Nikirudi shule kama nilivyokuambia, lazima nibandike zile picha, ni umeona msanii mzuri namuweka na wacheza mpira.
Za wasanii na wacheza mpira.
Chumba kizima kinabadilika.
Enzi hizo kina Ronaldo, Ronaldinho.
Ehe. Kwa maisha yangu ya ghetto ndo kama vile nilibahatika kupata msichana nikaishi naye, kazaa mtoto wa kwanza. Akaondoka. Kwa hiyo sasa pale sasa ghetto sasa ndo kwa kona waingia sasa masela nini. Ndo mambo mengi pale alipoanza, na mimi nikawa najua kabisa sasa kujitegemea. Mbona lazima niwe na vitu ambavyo Vitamfanya mwanamke hata akija kwangu atakuwa adanganyike.
Kidogo adanganyike.
Anakuona una mwelekeo.
Mm.
Ya.
Na wakati unafanya maisha ya kigeto lakini katika mazingira ya nyumbani, si ndio?
Ndio.
Ulipewa geto na mzee.
Ya.
Ulikuwa unajishughulisha na nini? Ukiacha hiyo kuchukua mchanga, hiyo ilikuwa inatokea wakati mvua zinanyesha.
Kuchota mchanga.
Na mvua hazinyeshi kila wakati.
Ndio.
Sasa hivi upo kwenye mziki, ulianza wakati huo huo harakati za mziki au kulikuwa kuna mambo mengine ulikuja kufanya?
Harakati za mziki hizi zilianza muda tu kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa tuna kikundi cha sanaa, tunafanya mambo ya kuigiza, kucheza cheza ngoma hizi za kibisa. Hii ndio ilikuwa kazi yangu kubwa sana kwa sababu watu walikuwa wanakuja wananikodi, hata timu nyingine nakuja inanikodi, bwana tunahitaji mpiga ngoma, umeona. Kwa hiyo mimi na kipaji kile cha kupiga ngoma za asili zile, kwa mfano Simangaka, Mdumange, nini zile.
Eh.
Ehe, kwa hiyo kile kipaji ninacho. Kwa hiyo ndo timu zikawa zinakuja zinanichukua, naenda kupata riziki.
Eh.
Lakini yale maisha sasa ya kigeto geto zaidi sasa pale marafiki bwana unapoishi nao bwana ujipange sana kwa sababu kama nilivyosema mwanzo marafiki wengine wanakuwa sio
Mm. Mm. Sana.
Sio wazuri.
wazuri.
Mm.
Kwa hiyo mnavokaa mle geto, mnapofanya mambo yenu, mnashangaa maaskari wanakuja, mnakamata watu wengi. Kwa hiyo mtu mwingine anayekamatwa naye sio kibaka.
Si ndio ile oya oya, ile oya oya sasa mnazolewa.
Mnazuiliwa wote. Kwa hiyo sasa wengine sio vibaka. Kwa hiyo sasa na mageto mengi yaliyokuwepo mtaani mpaka leo hayo mageto ni yapo, watu wanakaa, tunaishi hivi lakini watu 10.
Watu 10.
Umeona yapo mageto ambayo wapo watu wanashirikiana kwenye kupika, na swala la kupika kwenye mageto linakopo ni swala tata kabisa kwamba mtu mwingine hatoi mchango lakini
Lakini ale.
Ale.
anataka ale, kuosha vyombo tena hataki kuosha vyombo.
Kwanza vinapozuka ngumi
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kusema kweli ni vipo mpaka sasa hivi katika mageto na vinasumbua.
vipo.
Hata mimi mwenyewe nashukuru Mungu, mwanzo hapa nilivyoimba nyimbo yangu ya kama una geto onyesha funguo, kuna baadhi ya watu ule wimbo wameusikia na wamebadilika.
Wamebadilika.
Wapo watu sasa hivi wana mageto yao.
Ndio.
Ehe, umeona wana funguo zao na wanaendelea kujipanga vizuri.
Aha.
Umeona, kwa sababu sasa hivi hata kama mtu upo unaishi geto lakini lazima uwe hata na kingamuzi nini, unajua kikideo kidogo cha laki na 50 hivi.
Mashallah. Eh. Eh.
Umeona, mnaangalia hata taarifa habari.
Naam.
Ndio.
Mageteni watu wanaangalia taarifa habari.
Ya, sasa hivi ndo mageto ya sasa hivi jinsi yalivyokuwepo, sio kama zamani.
Ah.
Umeona, basi mkikaa tu ndo mmekaa mfanye lolote lile.
Zamani kulikuwa kuna kijiredio mnasikiza mchiriku.
Hamjui dunia inaendaje.
Zamani mageto mengi kulikuwa kuna kijiredio mnasikiza mchiriku, mmeondoa michezo, mmehamisha mziki mziki, yani hivyo.
Ya.
Lakini inaonekana ni ufahari kuwa na geto mtaani.
Hiyo ni ufahari sana kubwa sana kwa sababu kama una geto kama nilivyosema au alivyosema Dully hapo, unaweza ukaona msichana umempata huko kwenye kigodoro, sasa utaenda kulala naye wapi? Na ishakuwa usiku saa 8.
Na geto huna.
Na hata gesti zenyewe zingine washafunga. Kwa hiyo lazima urudi nyumbani ukamuhifadhi pale kwenye geto. Ehe.
Jamani, waonye mageto wafanyaje?
Waonyeshe funguo.
Kama una geto onyesha funguo yako.
Onyesha funguo kibabe. Usitoe kinyonge.
Nakwambia.
Yeah.
Yaani onyesha kibabe, si una geto bana, kwani una wasiwasi gani?
Ah ah. Eh, unajinasi bwana.
Okay, Sholo asante, na Sholo tutakuwa naye kwenye hii campaign hasa ukizingatia na wimbo wake huu kwenye mizunguko yetu kwenye concert, maana tutapiga hadi concert.
Ya.
Tutakuwa pamoja, tutaonyesha funguo kibabe kiukweli. Yeah, mimi nikutakia kila laheri na kwa wewe msikilizaji uwe na siku njema.
Aya, asante sana.
Tunaondoka?
Yes, hakuna cha ziada.
Yeah.